Yeah, hapa mko na Aston Sikomi kutoka pande za Des Moines, mwenyeji wa Abuja. Nimezaliwa Abuja, Nigerian. Nimekuja Tanzania Nyarugusu. Hapa nimekuja kutambulisha kundi yangu inaitwa Des Moines Film, pia Black Fire Dancer. Tuko hapa kundi yote, kila mtu anajitambulisha kwa jina lake. Mimi naitwa Drama Boy Aston Sikomi. Yeah.
Hapa mko na Romy Boy aka Mufasa Boy. Yeah.
Q-Boy 911 Emergency.
Poa sana, karibu sana ndugu zangu, na nafurahi sana kuwaona hapa.
Asante.
Poa, lakini moja kwa moja tuende kwenye pointi. Tumeshuhudia movie yenu iliyotoka hapa karibuni, lakini tungependa kwanza mtambulishe ile movie yenu, sijui inaitwaje, ili tuendelee na mambo mengine.
Movie ya kwanza inaitwa Kukupenda Isiwe Chanzo. Ndio ya kwanza hiyo, number 1.
Okay, kwa nini mmeipa hilo jina la Kukupenda Isiwe Chanzo?
Nimeangalia like unajua mapenzi la unaona mtu ameoa ila anaumizwa sasa, eh? Yaani mwanamke anakuwa like anamcheat. No, lakini mwanaume angaliki na najishimama hako. Yeah.
Okay, hiyo idea ilikujaje na kati yenu nani mwenye alianza kuleta hiyo idea ya kuandika hiyo movie labda?
Movie imetoka ni mimi.
Wewe ndio umeandika?
Yeah, mimi nimeandika.
Okay, tuhamie kwanza kwa upande wa Romy. Vipi brother, ulionaje hiyo movie? Uliwezaje kusimama kwa upande wako wewe kama wewe na kuweza kuigiza kama ulivyosimamia ile movie?
Na mi upande wangu ile sehemu yani ilikuwa ngumu sana kwa sababu mpenzi wangu aliona ile sehemu yani nilikuwa kisina wanawake pale, so ilinipa shida sana.
Wow. Pole sana, lakini vipi haikuleta shida kati yako wewe na yeye, labda mkaamua ku break up na mpenzi wako?
Hapa nimuelewesha kama hii ni movie tu, so achukulie kama ni kitu ya serious. Ilikuwa movie na najua ishaiona, so yeah.
Okay, lakini kabla hujaanza hii kazi ya uigizaji, labda uliwahi kumtaarifu kuwa tunaandaa kitu fulani na ukija kukiona labda usistuke?
No, nilikuwa bado sijamwambia. Yani alistukia tu ukiona tu mtandaoni hivyo tu.
Okay. Vipi Mr. Aston?
Fresh tu kabisa.
Okay, ebane, we nimeona pale umeigiza pale kama mtu ambaye ameoa lakini mke wako akawa ndo hivyo anakuchitichiti. Vipi ile series ulitaka wewe au umepewa tu ucheze ukasimama kama ulivyocheza?
Si ni hiyo ilikuwa imepangiliwa ichezwe na Q-Boy. Kwa kweli ilikuwa imepangiliwa ichezwe na CEO hapa, lakini itakiwa mimi niicheze kwa maana yeye alikuwa ashapata scene tayari.
Okay, lakini uliona ilikuwa na ugumu gani kwa upande wako vile gisi ulivyokuwa unaigiza afu mwanaume akawa anakuchiti?
Da, imeleta ugumu pale. Ugumu umekuja hapa, si unajua mimi nishaoa. Sasa nimekuja kufanya mambo ya movie, sijamtaarifu mke wangu. Ndio nipa ugumu hapo yani. Kwa upande wa familia.
Well, kumbe umeshaoa, sisi tulikuwa bado hatujawa na hiyo taarifa. Labda wangependa kujua watazamaji au mashabiki zako, ulioa tokea lini? Mbona taarifa hizo watu hawana nazo?
Da, mimi nimeoa kitambo tu, sema tu mambo ya private, si unajua. Watu ni brand zetu, hatutaki kutia mambo public.
Okay, sawa. Haina noma, nafikiri hilo limeeleweka, lakini pia tungetaka kujua kwa sababu tunavyowajua mlikuwa watu ambao mlikuwa mnahusika sana kwenye udancers na mlikuwa mnafanya vizuri sana, lakini ghafla tukaona mmehamia kwenye movie. Kipi kilisababisha mpaka muhame kutoka kwenye udancer kwenda kwenye movie?
Si hatujahama, so tunapia ngambo zote, sema tu mambo ya muziki watu tumesimamisha kidogo. Kwa adili tumepata, ndio maana tunapambana kwenye movie kwa sasa.
Okay, lakini pia tungetaka kufahamu hii kazi yenu ya movie imesimamiwa na nani? Ni nyinyi ambao nyinyi ndio mmehusika kwenye usimamizi wa kila kitu au kuna management ambayo mmekula na nyinyi deal ikawaambia kuwa mwanze fanya hii kazi kwa kuwa tuna mapatano fulani au makubaliano fulani?
Kwenye kazi ya movie ndiye tuna management, na management mwenyewe ni watu wa Marekani, wa Kimarekani. Wameamua kutusimamia.
Kwa hiyo sio watu watoka Afrika.
Hapana, ni wazaliwa huku.
Okay, waligunduaje talenti yenu mpaka wakawaambia kuwa mwe mnaigiza ili wawasimamie kama ma managers wenu?
Wamegundua talent yetu. Kuna kipindi tulikuwa shuleni, tulikuwa kwenye klasi ya kuigiza, tulikuwa tukiigiza pale na wakagundua ya tunaweza, ndio ikabidi tuanze hivi.
Okay, Mr. Rome, gisi ulivyosikia hilo dili limekuja labda la nyinyi muanze kuigiza, ulilipokeaje kwa upande wako kwa wakati mlikuwa mko kwenye dancers?
Da, mimi nilipokea fresh tu kwa sababu niona hapa watu wanaweza wakatusua kidogo. Kwa sababu kwenye dance tumeshakuwa wengi hapa nani hapa Des Moines. Kwa group nyingi sana hapa. So sisi tunaona atakuwa tuwapishe wadogo zetu, sisi tuingie kwanza huko. So nilipokea fresh.
Okay, kwa maongezi haya ambayo tumeshaongea nilisikia mmenitaja kuwa Chubwe ndo CEO. Vipi, tungetaka tujue kidogo hapo, yeye ndo CEO wa kundi lenu hili?
Yeah. CEO like idea. Na mimi ndaweza pata idea like na namfuata au namwambia niko na hii na hii na hii, namfuata hii, alafu tunaelewana, ananikosoa like ananiambia tukienda hivi tukienda hivi itafika huko mbele, lakini idea naileta tu.
Okay, lakini kwa upande wa movie tunajua kila kazi na changamoto yake, lakini tumeona mmekuwa mkifanya kazi na wasichana fulani, lakini tungependa kwanza tujue kuhusiana na upataji wenu wa wale wasichana, imekuwaje mpaka mkapata wasichana na kuanza kuigiza nao igizo kama hizi za watu ambao wana tafsiri zao kuwa wanawake labda wakifanya vitu kama vile wanaanza kuwatafsiri vibaya kwa wale watoto hawatulii, mambo mengi yanasemekana. Hiyo imekuwaje kwa upande wenu?
Hiyo ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Ila nakumbuka kuna kipindi nimekuwa na jamaa mmoja hivi, sio fresh kumtaja, kama ya nilikuwa naye tunaenda, ameniambia nimshindikize sehemu, right? Alikuwa naye anaigiza. So na mimi nikaingia hapo. Mwisho wa siku ndio tuka connect nao fresh, wakakubali. Tukaanza kazi. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa wazazi labda au watu wazima, niongee hivi ili nieleweke, mshagawahi kupata maoni gani au walishagawahi kuwafuata na kuambia vitu gani kuhusiana na movie mnazozicheza?
Yeah, hiyo ishatokea like kwangu mimi maza sema like tumekisi sana, like ile movie number 1 tumekisi sana kabisa. Yani kajua unajua ile movie mingi wanaiona sana. Na tumekisi yani makisi zilikuwa too much. Sema tupunguze hapo na story like unaona story mtu akikuwa kusema ilikuwa na kawia kidogo. Sio eti unafanya kafupi alafu unaenda kwingine. Mashauri ni mingi tu yani, na tutaitendea kazi tu.
Okay, lakini watu walikuwa wamewazoea sana kwenye kazi ya mziki, lakini mlivyohama huko labda comment zilikujaje kwa upande wa wadau mtaani, mitandaoni? Walikuwa na watafsirije au walikuwa na wakomenti vipi kuhusiana na hiyo kazi mlivyohama kutoka huko? Japokuwa mlisema mjahama, lakini kwa sasa hivi mnasema mmestop kwanza kwenye dancers. Vipi comment zikoje kwa upande wa movie?
Comment ziko nzuri cause unajua kitu kimoja kenye utajua hapa Des Moines tuko na talent. Kila kitu kiko. Cause angalia kwanza like wa cameraman ni hapa Des Moines. Wa dancer hapa Des Moines. Kuigiza hapa Des Moines. Kucheza kabumbu team hapa Des Moines. Sasa tutakosaje? No. Lazima kote tu tuingie na kitu kinawafurahisha sana.
Poa, hilo ni nzuri pia na tunafurahi kwa sababu tunataka maendeleo. Lakini Mr. Romi umeongea kuwa una mpenzi. Labda tungetaka tumfahamu mpenzi wako kama una ruhusa ya kumweka wazi kwenye mitandao au kwenye umati wa watu tuseme, kwa sababu hapa of course hii ni TV na ukiongea kitu hapa lazima kitaenda na watu watakifahamu. Kwa hiyo labda tungependa tumjue mpenzi wako.
Da, hiyo ni gumu sana kwa sababu sio mtu wa mitandao, so sidhani kama naweza nikamweka kwenye mitandao au kwenye TV.
Okay, lakini ilikuwa ni ruksa yako, na kama kujisikia kumweka hadharani basi haina shida, kwa sababu umesema kwa hiyo ni maisha yako private. Hatuwezi tukakusumbua kwa hilo, lakini hii kazi inavyoendelea unaionaje huko mbele kwa upande wako?
Kwa mbele naona itakuwa fresh, ila nishaanza give up na vitu yani vinatokea, nishaona sitaendelea navyo.
Kwa upande wa wenzako kwenye kundi au kwenye familia au upande gani?
No, sio kwenye kundi au kwenye familia. Yaani gisi ninavyojisikia mimi, naona tu.
Au ndo kwa sababu uli surprise mpenzi wako akakupa makavu, ukiendelea mimi nakuacha? Tuweke wazi.
Sijawahi kuachwa na mwanamke, sijawahi kuachwa na mwanamke. So hiyo haiwezi kaniogopesha au ndio nisababisha eti mimi niache kuigiza, no.
Okay, na kwa wewe kusema kuwa unajisikia kama uta give up, umeshaongea na wenzako ukawaambia kuwa mimi kazi naona kama itanishinda?
Na kuna mwana nishawaambia hapa kama wanajua. Yaani wanasikia, yaani surprise wanasikia leo tu. Yaani sasa hivi.
Okay. Evan, CEO kama CEO na Mr. Aston, vipi mmesikia maneno ya Mr. Romi kuwa yeye anataka ku give up? Sasa mtajipangaje kwenye nafasi yake?
Kitu kiko shwari tu, unajua mtu ni maamuzi, unajua. Naona so hapa huwezi kuwa unamwambia do fanya hiki wakati hajajituma kuna nufaa. So yeye akitoka kuna wengine watakuja. Unaona, kwa sababu napigwa masimu hata na wewe natafutwa naye anatafutwa. Unaona? Kuna wengine wataingia, so akisema atoke mwingine ataingia pale na kazi itaendelea. So
Okay, Mr. Aston, labda wewe kwa upande wako unajisikiaje au ili limekuingiaje mara baada ya kusikia kuwa Mr. Romi anajisikia kama vile kuacha hii kazi?
Kivyangu naichukulia fresh tu kwa sababu unajua mtu anaishi maisha yake, na kwenye upande wa mahusiano yake hawajapendana hivyo, so unajua na mpenzi wake hajafurahia na kazi anayoifanya, so itabidi aachane na hii kazi tu.
yeah.
Okay, lakini wewe umetuambia kuwa umeshaoa. Vipi wewe mke wako amekuruhusu kufanya kazi hii?
Yani so unajua hiyo ni baby mama wangu yani, sasa tunalea mtoto. Sema.
Kwa hiyo ruksa ipo ya wewe kufanya hii kazi.
Ya, kuna kuja ule muda unajua mmezaa, kwa hiyo mnapotaka kufanya kazi lazima mshirikishane. Tafanya hiki au nisifanye.
Okay, sisi tunaona kama mambo yote yako sawa, lakini tungetaka tujue kwa sababu tumeona kwenye mtandao wenu wa YouTube mmetupia kipande kidogo cha movie nyingine ambayo itakayotoka, lakini tungetaka tujue ratiba ya hiyo movie itatoka lini.
Ratiba ilikuwa itoke hii wiki, lakini tumeacha kwa sababu sisi ni Waislamu tunafunga, so lazima kwa tusogeze nani siku mbele.
Okay, kwa hiyo bado mko kwenye mfungo wa Ramadhani.
Yeah.
Poa, basi tunaisubiri hiyo movie, lakini tungetaka tujue uendelevu wenu wa movie mnaonaje kuhusiana na mambo labda yatakayotokea huko mbele, kwa sababu tunajua changamoto zipo nyingi, lakini ukiangalia kwa upande wenu, kwa kundi lenu, kama ndo mwenzenu ameshaanza kusema ataacha, lakini sijui kama mtajipangaje ili kuendelea na kazi, kwa sababu mtu akishazoeleka sehemu afu akitoka kutafuta mwingine mtu akuja kuziba ile pengo inakuwa ni kitu ambacho sio kidogo. Vipi hili labda mnafikiria kutokana na jinsi alivyosema hapa, mtaanza kujipangaje ili kutafuta mtu mwingine wa kuziba pengo lake?
Hapo sasa ni hakuna mtu anataka ziba pengo lake. Unajua yeye anafanya kama Romi. Unaona? Na huyu mwingine atakuja afanya kama yeye. Unaona? So kwa hiyo bacha mzoea ndio, ila tu yani itakuwa pagumu hapo kutuelewa, like makomiti zitakuwa zingi tu, lakini watavumilia kwa sababu ni kazi. No.
Okay, lakini mna talent ya kucheza mziki, madancers, na tumeshaanza kuona tayari talent ya movie pia. Vipi, kuna talent nyingine ambao mnazo tofauti na hizi?
Ziko zingi tu, ila inabidi kwa naona inabidi tusue kwanza kwa hii.
Okay.
Yeah.
Mr. Romi, kwa upande wako wewe labda tuseme unahisi ukiachana na hii kazi ya movie utakuwa na talent gani ambayo utaweza kuiendeleza wewe kama wewe?
Yaani hapa kwa sasa nikiachana movie yani nitakuwa tu yani mie tu, yani sitakuwa yani like social media, no something like that. Yaani nitakuwa kwa yani na relax na najipasha kwa nani kando nasema congé, yani sitakuwa dance au kuigiza. Yani nitakuwa najipa break.
Okay, hivyo ni vizuri, lakini utazidi kushirikiana na wenzako kama kuwapa ushauri na vitu vingine.
Yeah, hiyo ni nani? Hiyo ni lazima.
Okay.
Ningependa na wewe tuambie kwanza kuhusiana na talenti zako, kwa sababu tunakuona sana kwenye mitandao, unatania tania wanawake na wanaume pia. Vipi ile kazi yako bado inaendelea mpaka sasa hivi?
Kazi naendelea. Mimi siachi, mimi napia ngambo zote yani. Yani mimi kuacha mtu, mimi naendelea. Mimi naendelea kwa sababu unajua kazi tunazozifanya. Ukipata kazi na kupatia kipato lazima uendelee tu. Hamna muda wa kuacha. Na ukiangalia vizuri, ukiangalia kwenye upande wa dance, tumefanya matamasha mengi na mwezi wa 5 tulikuwa na tamasha kubwa kweli, tuenda kulipia Los Angeles pale la dance. Tuenda kumaliza, tuenda kutangaza Kibembe to the world.
Ndimo. Ndimo.
Okay, poa, lakini kwa nini unapenda sana kuwataki watu ambao wanajulikana, watu ambao wana majina zao? Ukiona mtu labda anatumia mkorogo, najua ili watu watalielewa ni kwa lugha nyingine wanasema watu wananawia. Kwa nini unapenda sana kuwataki watu kama hao?
Kuna fika na ile kipindi unataka kutania na unataka kumkosoa mtu kupitia vitendo. So inabidi ufanye hivyo na wewe ujitupe, yani jina lako liende hivyo hivyo. Mimi siangalie ndugu wala rafiki, tunaenda hivyo hivyo.
Yani umo umo.
Yeah.
Poa sana, sisi tunafurahia sana vituko vyako, lakini havikuasiri labda havijawahi kukutokezea matatizo, labda ukamtania mtu kwa njia yako hiyo ambayo unataniaga, afu akakufuata na kuanza kuambia maneno ambayo sio mazuri.
Hamna kabisa, maana kabla ya kuposti waga naongea na mtu.
Kwa hiyo uwaga una maelewano naye, unamwambia mimi nataka nikutanie kwa njia hii, na mnakubaliana, afu unatengeneza unapost.
Yeah, aki kama amenizingua namfanyia hivyo bila kumwambia. Kama amenizingua mimi nikupatie taarifa nini? Nampa hivyo hivyo tu. Yeah.
Okay, lakini kwenye kazi zenu vipi location mnapataga changamoto gani kule?
Changamoto inakuwa nani mingi sana kabisa. Naona kama vile ile namba 2. Yani karibia tufungwe yani. Na tulikuwa yani kwa, kama umeona moto moja pale, huyu Mwamposa alikuwa pale kupanda hivi ikaanguka. Kumbe mzungu amekuwa pale ameona, akacall polisi, zikakuja pale. Lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza hiyo, wakatuacha. Ni mingi tu changamoto zinakuaga yani. Na unajua tuko na wasista pale ya.
Pole sana, lakini vipi hilo limeendeleaje kuhusiana na gisi walivyopigia polisi simu? Kwanza yule aliyopigia polisi simu ndo alikuwa mwenye hiyo pikipiki au ilikuwaje?
Hapana, yani mpita njia tu. Na unajua ile tabia ya wazungu like sio kiake, lakini anajali tu. No, yeye amekuwa anapita kaona tu nani moto inaanguka pale, ka call police, polisi kufika pale tuka cause mzungu nani polisi inahitaji improve. Ikaambia cameraman Young Van shut up kwake, so kuonyesha ile video, kumbe naye alirekodi yote kabisa, akaionyesha kila kitu kakuwa sawa, akasema oh, poa. Wakaandika tu leo alikuwa kwa ile moto, na kesha akasema nendeni, na sisi tukaenda.
Kwa hiyo haikuletea matatizo labda kusema eti mtalipa kitu kama hicho?
Njoo tujajua hapo. Kajua unajua ukiandika tu information yako pale na kama tiketi kama nini, kwa mzungu hawezi kuambia utalipa hii utalipa hii, no, ni tiketi tu utakaye kutana kwenu.
Okay, hiyo ticket mlisema kuwa Mr. Romy hapa ndo aliandikwa kule kama vile information yake. Vipi hiyo bili ikija labda kwa kule nyumbani kwao, malipo itakuwaje? Itakuwa kwa upande wake au nyinyi kama movie ndo mtasimamia hiyo bill?
Sisi kama movie ndio tutasimamia hivyo, kwa sababu sio yake mwenyewe, sisi wote tulikuwa pale ya.
Okay, Mr. Romy, ulivyoangusha hiyo pikipiki labda kwa upande wako ulijisikiaje? Alafu ukaona tena yule mpita njia akapigia polisi simu pale na kuambia kuwa umeangusha ile pikipiki.
Kwanza hiyo sehemu yani ilikuwa kama accident. Ilikuwa nani ya ngapi ile bro? Shoot ya ngapi hiyo? Kama ya mwisho hivi. So hiyo sehemu ilikuwa pasha yani mimi nilikuwa kule pikipiki, afu majambazi waje nyuma yangu wanishike hivi. So kisi jambazi alikia hivi, kupenda kunishika hivi. Ndo kuanzia mie jambazi na pikipiki wote hadi chini. Ila yani niliumia mguu hapa nimenyeka, jambazi na limenyekaga, so nimechukulia fresh kwa sababu ni changamoto za kazi, so yeah.
Okay, Poa, lakini nyumbani bado hujaona bili yoyote kutokana na hilo?
No, sijaona bila hata moja.
Okay, lakini comment zikoje kuhusiana na kazi zenu mnazoshirikisha wanawake? Labda comment zinakujaje kuhusiana na wazazi?
Unajua kwenye kazi ya movie, pa unapojitolea kufanya kazi, kwa upande wa wanaume tuko fresh, ila kwa upande wa kike ilikuwa ni ngumu sana kuwa nao pamoja, ila tumeongea na wazazi wao tufanye kazi kwa pamoja, wazazi wakatuelewa kwa na pia wale wasichana wako fresh, wanapenda kazi wanaoifanya, sio kama hao wenzetu hao na wasichana wa kwetu hao na kwaya. So, wale sio Wabembe, ni wazaliwa wa Marekani wale. Yani wazaliwa wa Marekani, sio wa Marekani wanapenda kusupport. Ila Wabembe hawa akishavaa kanzu hivyo basi utaigiza naye wapi? Ni mwanakwaya.
Kitambaa.
Sasa kazi ya wanakwaya bana, wanakwaya wazuiliwa sana wazazi, ila wazazi hawajui kama mafanikio yanatoka humo humo. Mafanikio yanakuja, tunapata mafanikio, tunalipwa pesa, ila wazazi hawatambui hilo. Ila ndio hivyo tu, kizazi chetu watu wetu kakitupa.
Okay, safi sana, lakini kwa hivyo gisi mnasema eti mnakosa support kutoka kwa wazazi au kutoka kwa community ya Wabembe, mna kipi labda cha kuwaambia?
Cha kuambia tu, jueni sisi ndo watoto wenu, tusapoti sisi ndo watoto wenu. Ila kwa upande wa support, mtu huwaga na support kitu anachokitaka. Siwezi kuja nikakulazimisha ni support. Ukiangalia kwa sasa tunafuatiliwa na watu wengi, hasa wengi sio Wabembe, ni watu wa nchi mbalimbali, yani kutoka Liberia wapi, wanajua kusupport. Ila Wabembe tuna ile tabia, yani ukiona mtu katoka unakuwa tena unamfuatilia, yani unakuwa unamsikilia wivu, tuseme hutaki maendeleo yake. Ila tutamshukuru Mungu, tutapambana hivyo hivyo.
Okay, lakini Mr. Aston, kuna niliwahi kupitaga kwenye page yako siku moja nikaona umeposti kuwa kuna comment ambayo uliwahi kukomentiwa kuwa kwa nini unapenda sana kuchezea wanawake. Hilo likoje na kwa nini walikuambia hivyo?
Ya umenikumbusha mbali. Unajua kipindi cha hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2018 hapo. Kulikuwa tukio lilinitokea, nilikuwa kwenye tamasha moja hapo Kansas. Tumealikwa Black Fire nzima sasa. Pale tunakuwa tunatoka kuperform. Sasa unajua unaweza kuwa na msichana lakini kuna wengine wanakucrush. Sasa ilitokea fujo pale. Fujo ilinipeleka mpaka nikaingia jela. Wasichana wamegombana pale, wamegombana. Sasa mimi sikuwa najua kile kinaendelea. Kuja kuangalia ni wasichana tu, yani waga wananifia, si unajua. Vijana tunaswaga, Black Fire tuna nyota kali. Ila nikasolve vyote pale vikawa sawa. Nikamshukuru Mungu nimetoka jela. Nimeingia jela kwa sababu wasichana tu. Siwajui hawanijui, ila kupendwa. Mimi huwaga sichezea wanawake.
Okay, kwa hiyo ulifungwa kisa wanawake, lakini pia kwa ulivyofungwa kulitokeaga nini mpaka wakaacha watu wanaogombana wakaja kukufunga wewe?
Yaani kwa ufafanuzi ni kwamba sikufungwa. Nimepelekwa kwenda kutulia kule kwa muda wa masaa 10. Kisha baadaye nikatoka. Ila wasichana
Nilikuponza.
kwa unaweza ukawa hapo akiwa unapendwa. Hii nyota. Mungu.
Tungetaka labda mtuambie kuhusiana na wale wasichana ambao mnaigiza nao, kuna kitu gani ambacho mnachowapatia? Mnawachukua kwa kuwalipa au tayari ndio wapo kwenye kundi lenu na nyinyi?
Wale wasichana wako kwenye kundi. Ya kwenye kundi.
Kwa nini hawakufika hapa leo?
Si unajua afya wanakuwa changamoto kanisani, pika nini is like that. Lakini kisi tuko hapa tuna present tu yani.
Okay. Hivi mmiliki wa mitandao yenu ni nani kati yenu?
Hayupo hapa.
Hayupo hapa. Kwa hiyo nyinyi mnafanya tu kazi afu wahusika wa mitandao wana play part yao.
Yeah.
Okay, hilo likoje? Kwa nini mmeamua kufanya hivyo pasipo nyinyi kuzimiliki mitandao zenu pekee?
Si unajua kuna gisi amekuambia kuna wakubwa kuliko sisi. Sisi tu ni wa act. Yeah.
Okay, na nilivyopata hiyo dili labda mmesaini kwa mkataba gani? Mtawafanyia kazi kwa muda gani au ndo mtabakilia tu hapo kufanya kazi mpaka mwisho wa maisha?
Ni hiyo hiyo tu, yani kubakia tu hapo hapo hadi useme si kama vile wewe mwenzako anasema nataka nipumzike, yeah.
Okay, sawa, sisi tumefurahi sana na tumeshukuru sana kwa taarifa hizo. Lakini pia labda kuna ambao hawajajua YouTube channel yenu na mnakopatikana kwenye mitandao ya kijamii, labda mngewaambia ili wapate kuja kuwafuatilia na kuangalia kazi zenu.
Kwenye YouTube sisi tunaitwa DES MOINES Films, kwenye Instagram ni hiyo hiyo DES MOINES Films, kwenye Twitter DES MOINES Films, yeah.
Okay, lakini kwa upande wenu sasa, Instagram zenu binafsi au niseme mitandao yenu binafsi ya kijamii, watu watawapataje labda wakitaka kuwapatia contact fulani kuhusiana na kazi zenu?
Yeah, Qboy911 Instagram pale unanipata. Facebook hiyo hiyo jina Qboy911, yeah.
Wako Mr. Aston.
Mimi natumia jina moja yani Aston Comic, a Drama Boy. Yeah.
Okay.
Kiupande wangu mimi na majina mengi sana. Yaani Instagram iko na jina yake, Messenger iko na jina yake, Facebook iko na jina yake. So sijui gani, yaani yeye batahitaji ndio nitawapashia, ila kwa hiyo batanitafuta ndio nitawapashia. Kama Messenger ni Romi Jack, Instagram ni Lilo PDD na Facebook ni Mufasa Boy.
Kwa nini umeamua kila mtandao na jina lake?
Yaani ndio sinajisikia kuishi.
Huyu Mnyamwezi ni mtu wa kipekee sana. Mbona uko kombo sana kila kitu na wenzako?
Niko different nao sana sana sana.
Basi poa, shukrani sana kwa muda wenu. Yeah.